Dakika 90 za uwanja wa KMC Mbeya City Football Club kwa Simba Sports Club, hatua ya robo fainali, nusu fainali. Sasa tunazungumza Simba tayari ameshaingia kama ambavyo aliingia nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Heavyweight tumezitazama dakika 90. Kwa kuanzia tu, hali yako iko vipi?
Bana, mimi niko salama salmin, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda.
Simba imeendelea kupeta si ndani mpaka nje kimataifa sasa. Nusu fainali nyingine ya pili ndani ya msimu mmoja. Naweza nikasema ni neema zaidi kwa Simba kwa miaka na mikaka sasa haijatokea kwa Simba Sports. Hili unalitafsiri vipi?
Ni jambo zuri na klabu kubwa siku zote. Of course inakuwa ni mambo ya kawaida kuweza kufika kwenye michuano, yaani sehemu ndefu kwenye michuano, kwenye tuseme kwenye michuano ya ndani, sawa, ya Simba kuweza hata kama itatoa taji la FA mara 5 mara 6 mfululizo, kwa ukubwa wa Simba na kwa uzani wake, sio halitakuwa jambo la kushangaza. Yeah.
Swali langu na shauku ya walio wengi hivi sasa wanaofuatilia, Simba ndio imepita nusu fainali kwa shirikisho ya ndani, lakini kiu yao kubwa ni kufahamu mpinzani ambaye Simba anakwenda kukutana naye nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, awa Stellenbosch. Sasa nikasema Heavyweight Dula, tafsiri yake ya heavyweight atatupitisha kwa kina ili tu waelewe vizuri hawa wa South Africa ambao Heavyweight South bana imeandika historia. Nusu fainali ya Young Africans walikutana na Marumo Gallants, lakini hii nusu fainali anakwenda kukutana Simba na Stellenbosch.
Yeah, of course, yeah, unajua hawa Stellenbosch ni timu nzuri, umenielewa, by the way, kwa sababu kwenye Betway Premiership, manake ligi kuu ya nchini South Africa, imeweza ipo mpaka sasa hivi currently iko nafasi ya 14, sawa eh? Na ni timu ambayo imebalance safu yake ya ushambuliaji imefunga mabao 27, safu yake ya ulinzi imeruhusu mabao 17. Mabao 17 ni machache zaidi ukitoa mabao ambao wameruhusu Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates. Timu zote hizi mbili zikiwa zimeruhusu mabao 14 pamoja na Royal AM ikiwa imeruhusu mabao 14. Lakini Royal AM yenyewe imeondoshwa kwenye ligi baada ya fixture 8 tu kwa sababu ya matatizo ya kiuwekezaji, na vilabu pinzani vimepiga kura kumuondosha huyo Royal AM. Kwa hiyo amecheza michezo 8 tu na ndo ameruhusu mabao 14. Kwa hiyo tunamdisqualify. Kwa hiyo ukitoa Mamelodi pamoja na Orlando anabakia Stellenbosch ambaye ameruhusu mabao 17. Sawa. Lakini ni timu ambayo ni nzuri by the way, ni timu ambayo ina uwezo wa kutoa ushindani na watu wasiichukulie poa kwa sababu amemtoa Zamalek, sawa eh? Of course Zamalek amewahi yani unajua scenario hizi za timu kutoka South Africa kum eliminate au kum knock out timu kutoka Misri ni very rare. Of course hii inakuwa ni kama mara 4 hivi kwa timu kutoka South Africa kum eliminate timu kutoka Misri, umenielewa? Mara kwanza ilikuwa ni mwaka 2016 ambapo Mamelodi Sundowns aliweza kutoa taji lake la kwanza kihistoria la CAF Champions League, alimfunga Zamalek kwa aggregate ya mabao 3-1. Umeelewa, ikiwa ni by the way ni kwa mara ya kwanza timu kutoka Misri kufeli kuchukua fainali dhidi ya timu kutoka South Africa, sawa eh?
Africa.
Lakini vile vile mara ya pili ilikuwa hao hao Mamelodi Sundowns walimueliminate Al Ahly kwenye hatua ya robo fainali mwaka 2018 19 kwa jumla aggregate ya mabao 5-1. Of course ile inakuwa ni defeat kubwa zaidi kukutana nayo Al Ahly toka waanze kushiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Lakini mara ya tatu of course ilikuwa ni Marumo Gallants kumuondosha Pyramids FC kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mara ya nne ndo hii ambapo Stellenbosch anafanikiwa kumtoa bingwa mtetezi Zamalek kwenye hatua ya robo finali.
Pyramids FC.
Kwa hiyo manake Zamalek amekutana na kashikashi ya timu kutoka South Africa mara mbili. Manake mwaka 2016 aliweza kuvuliwa, kushindwa kutoa ubingwa mwaka 2016 ya klabu bingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, na hii ya kutolewa na Stellenbosch ni mara ya pili. Ya, lakini ukija kwenye swali lako kwamba kwa sababu unajua scenario kama zinafanana. Yanga aliwahi kukutana na Marumo Gallants ambaye imetoka kumuondosha Pyramids FC, si ndio? Na Simba Sports Club the same wanakutana kwenye scenario hiyo hiyo ambayo Stellenbosch kutoka South Africa imemuondosha Zamalek ambaye ni Misri, na kwenye hatua ile ile ya robo finali kuja nusu finali.
Stellenbosch.
Kwa hivyo Ardhi zinafanana. Sawa, unajua hawa Stellenbosch wapo Cape Town, Cape Town City pale South Africa. Kwa hiyo ni labda niseme kitu kimoja. Unajua hizo scenario ziko ni vitu viwili tofauti ndugu yangu. Yeah, hii scenario ni vitu viwili tofauti. Lazima nikwambie ukweli kwa sababu unajua watu ni unajua naweza nikasema watu sio waelewa. Unatakiwa uwaeleweshe vizuri wakuelewe. Sawa?
Kwenye lipi Heavyweight? Maana unajua kwa jinsi ulivyoeleza hiyo scenario, walio wengi wanaweza kaona sasa kimizani Marumo na Stellenbosch inaweza ikawa ni kitu kimoja, kama walimuondosha Pyramids au wamemuondosha Zamalek. Kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi Simba kumuondosha vile vile Stellenbosch.
Da, hapana. Hapana, lazima niwe mkweli, umenielewa? Kuna vitu karibu 6-7 ambavyo vinatofautiana kati ya Marumo Gallants kipindi kile pamoja na huyu Stellenbosch, sawa eh? Lakini lazima nikwambie ukweli, kipindi Yanga wanakutana na Marumo Gallants, Marumo Gallants ilikuwa inapigania kutokushuka daraja na walishindwa, baadaye walikuja kushuka daraja. Umenielewa? Lakini vile vile asilimia kubwa ya ile squad ni wachezaji wengi ni wazee, walikuwa wana miaka mingi sana. Kwa mfano, of course, kwa mfano kwenye safu ya ulinzi ukimtoa Ismail Oliver Toure ambaye yupo katika kikosi cha Stellenbosch, wengine waliobakia kuanzia fullback wa kulia Mpho Mvelase pamoja na Shepo Gumede pamoja na Maboja, fullback wa kushoto Leboheng Maboja, wote hawa walikuwa na miaka 30, 31 plus.
Marumo, si ndio?
Kuanzia goalkeeper Washington Arubu kwa kipindi kile alikuwa na miaka 37, ukija kwa Mvelase alikuwa na miaka 34, Shepo Gumede alikuwa na miaka 31, Leboheng Maboja yeye alikuwa na miaka 31. Kwa hiyo tafsiri haraka haraka pale nyuma kote safu yao ya ulinzi ilikuwa wazee na wote walikuwa wamefeli kwenye vilabu vikubwa, mfano kama Shepo Gumede na Mpho Mvelase pamoja na Skudu Makudubela, wote hao walikuwa wamefeli katika klabu ya Orlando Pirates kati ya kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2017.
Okay.
Wote walikuwa wamefeli manake, na miongoni mwa season mbovu zaidi ambazo Orlando Pirates wamewahi kukutana nazo miaka ya nyuma ni katika kipindi ambacho kikosi chao kilikuwa kinaundwa na hawa nyota na walikuwa wanakaribia mpaka kushuka daraja. Baadaye wakatemwa wakaenda kwenye vilabu vingine. Kulikuwa kwenye midfield kuna mwamba anaitwa Lucky Mohomi ambaye ndio alikuwa the best performer kwenye kikosi kwa wakati ule akiwa na miaka 31. Alifeli Mamelodi Sundowns, sijui unaelewa, alishindwa kucheza pale na wakamtema, umeelewa? Yeah, kwa hiyo kulikuwa kuna wachezaji wengine wametoka pale wakaenda vilabu vingine, kwa mfano Katlego Tladisa ambaye alienda Kaizer Chiefs haperform mpaka sasa hivi, lakini kuna Lebisa Nku ambaye alifanikiwa kwenda Mamelodi Sundowns baada ya Marumo kushuka daraja. Katika michezo 30 ambao Mamelodi Sundowns walishuka dimbani, yule Katlego, namaanisha Lebisa Nku alicheza michezo 10 tu na hakucheza kwa dakika zote 90 na amefanikiwa kufunga bao moja na assist moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo alifeli, si umeelewa? Na sasa hivi yupo katika kikosi cha Stellenbosch na namba pia hapati. Kwa hiyo ukiwezi ukafananisha na huyu nani Stellenbosch. Stellenbosch ni kikosi ambacho kina vijana, umeelewa? Mimi nitakupa mfano, kuna mwamba anaitwa Iqraam Rayners ambaye anashika nafasi ya pili kwenye ufungaji bora kwenye ligi kuu ya South Africa, Betway Premiership. Huyu jamaa kwanza akiwa na Stellenbosch ameweka record ya kufunga mabao 5 peke yake kwenye mchezo mmoja, umeelewa?
5 goals.
5 goals, mchezo ambao ulifanyika Aprili 27 mwaka 2024. Amefunga mabao mwaka jana hiyo before kwenda Mamelodi Sundowns.
Msimu jana tu
Alifunga mabao 5 peke yake. Hiyo ni record kwa sababu mara ya mwisho hii inakuwa mara ya pili kihistoria kwenye Premiership ya South Africa. Mara ya kwanza ilikuwa ni 2007 ambapo huyu James Chamanga wa Moroka Swallows aliweza kufunga mabao 6, no, mabao 5 katika ushindi wa mabao 6-1. Umeelewa, dhidi ya Platinum Stars mwaka 2007 Disemba 6. Hiyo record inakuja kuwa leveled na huyu Iqraam Rayners.
2024.
Yes, sasa hivi yuko Mamelodi Sundowns na ndo anashika nafasi ya pili ya mbio za ufungaji. Lakini achana na hivyo, kuna dogo ambaye amesajiliwa na Mamelodi Sundowns dirisha hili la usajili. Ameenda pale Mamelodi Sundowns, anaitwa Jayden Adams, ambayo tayari tetesi zinamhusisha na European Giants, klabu ya Sevilla ya kutoka nchini Hispania, wanamhitaji. Yaani kasajiliwa dirisha hili dogo la usajili Mamelodi Sundowns na katokea Stellenbosch.
Yeye akatokea Stellenbosch.
Alikuwepo mpaka mwanzo wa msimu, alikuwepo na ameondoka pale akiwa na bao lake moja na assist 2. Sijui unanielewa eh? Na assist moja aliweza kuitoa hivi kwa Andre de Jong katika mchezo wa kwanza ambao wanapata goli kwa kisigino fulani amazing, na ndo Andre de Jong akafunga bao lake la ligi pale kwa shuti la nje ya box. Sawa.
Yupo Mamelodi Sundowns na ana perform vizuri mpaka Sevilla wanamwangalia, wanataka kumsajili. Sio, unanielewa? Lakini kuna Junior Mendieta ambaye ametoka Stellenbosch ameenda Mamelodi Sundowns. Lakini kuna wachezaji pale ambao wamesajiliwa kutokea timu kwa mfano kama Ashley Cupido, yeye wakati anasajiliwa kutoka Free State, Cape Town Ajax, sorry, ambao ilishuka daraja by the way.
Okay.
Alikuwa anagombaniwa na vilabu vingi ikiwemo Orlando Pirates na Kaizer Chiefs kupata saini yake, ambaye yupo katika kikosi cha Stellenbosch akiwa na mabao 5 kwenye PSL. Umeelewa? Sasa utafananisha vipi timu ambayo wachezaji wake wengi walikuwa wazee wamefeli huko Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs, alafu compare na wachezaji ambao wanatoka pale Stellenbosch wanaenda kwenye vilabu vikubwa na wana perform, si unanielewa?
Wanatoka kwenye vilabu vikubwa na bado wanahitajika kwenye vilabu vingine.
Na bado wana perform na wanahitajika kwenye vilabu vikubwa zaidi. Lakini hata kikosi chao cha sasa hivi, kwa mfano mtu kama Devon Titus ambaye ana mabao 6 ndo kinara kwenye upande wa kufunga kwa upande wa kikosi cha Stellenbosch. Ni mchezaji ambaye ana performance nzuri. Msimu uliopita alifanikiwa kuchukua mchezaji bora wa michuano ya Carling Knockout Tournament. Umeelewa? The Carling Knockout Tournament, yeye akiwa mchezaji ambaye amechukua mchezaji bora wa michuano licha ya kwamba timu yake iliondoshwa kwenye robo finali na Marumo Gallants. Umeelewa? Lakini kuna huyo Cupido mwenyewe nimetoka kumtaja. Alafu kuna fullback ambao nafikiri Simba wanapaswa kumwangalia kwa jicho la ziada, anaitwa Fawaz Bazadin. Huyo Fawaz Bazadin kwanza amefunga goli ambalo linaweza likawa hata contender kwenye Puskas Awards. So unajua Puskas Awards?
Okay. Naifahamu.
Of course amefunga bao kama yadi 60 kutokea kwenye lango la mpinzani. Umeelewa? Maana yake kalifunga akiwa kwenye own half kwenye transition. Amemuona goalkeeper amesogea mbele akaichopu nyuma ya goalkeeper Craig Metin na bao likawa chaguliwa kuwa bao bora la mwezi Septemba kwa sababu alilifunga tarehe 25 Septemba. Si unanielewa? Dhidi ya Golden Arrows. Ile bao limekuwa nominated kuwania tuzo ya goli bora la msimu ikiwa bado msimu ndo kwanza mweupe, lakini limechaguliwa goli bora la mwezi Septemba ikiwa halina mpinzani, yani manake hakuna bao lingine bila kupingwa.
Imepita bila kupingwa hiyo.
Sio, umeelewa? Bonge moja la bao amefunga. Huyo fullback ni hatari. Ana mabao mawili of course kwenye ligi, lakini ana influence ile attacking play ya Stellenbosch. Unajua mimi kuna vitu huwa navisema, watu wanakuwa mwanzo hawaelewi, baadaye ndo wanakuja wanaelewa.
Hawaelewi.
Si unanielewa? Kwa hivyo huyu mchezaji naye ni wa kuchungwa. Umeelewa? Huyu ni mchezaji wa kuchungwa.
Wa kuchunga.
Kwa hivyo nategemea kuona Simba Sports Club wanafanyaje? Wanamchunga. Sawa eh? Kwa hiyo nikikujibu swali lako, kipindi Yanga wanacheza na Marumo Gallants, Marumo Gallants ilikuwa ni timu mchekea. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasichukue hii kwamba oh, tunaenda kucheza na Stellenbosch tutafanya kama Yanga walivyofanya. Umeelewa? Simba ata progress kwenda final, lakini hatokuwa na mechi nyepesi.
Okay.
Umeelewa? Hatokuwa na mechi nyepesi kwa sababu wachezaji ambao wanaunda safu ya ulinzi, of course kuna kwa mfano kama Ismail Oliver Ture nimemtaja, yupo pale.
Mechi nyepesi.
Ametoka Marumo Gallants na anafanya makosa of course kiulinzi, lakini kuna Brian Onyango ambaye pia ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns Mkenya, yupo pale. Lakini somehow timu ambayo imeruhusu mabao machache yupo katika nafasi ya tatu kwenye kuruhusu mabao machache zaidi. Umeelewa? Manake Orlando Pirates pamoja na Mamelodi Sundowns wameruhusu mabao 14.
14. Huyu ana 17.
Manake 17, manake tofauti ya mabao matatu tu.
Jumla ya mabao 3.
Manake hiyo ni timu ambayo inaonekana ni ngumu zaidi kwenye ligi kwenye kuifunga.
Kuifunga.
Umeelewa? Lakini timu ambayo imefunga mabao 27 sio wastani mbaya of course katika michezo 22.
Kabisa.
Kwa hiyo naweza nikasema ni timu ambayo Simba Sports Club wanapaswa kujiandaa nayo vyema.
Kwa nayo makini zaidi.
Ingawa of course ingawa ni debut. Nikisema debut namaanisha ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano ya CAF. Hawajawahi kushiriki. Kwa hiyo ni mara yao ya kwanza, lakini kuna kitu ambacho kipo.
Ni kama ilivyokuwa kwa Marumo pia.
Of course ni kitu ambacho kipo. Kwa mfano wao mpaka kufikia hapa wao wameridhika. Yaani kwamba hata kama watatolewa yani meupe, hawatokuwa na mgagaziko wowote kwamba da tumetolewa sijui nini.
Mioyo yao meupe.
No, yani watakuwa wameridhika kwamba hapa tulipofikia si pabaya.
Kwa tunakubali Dula, Heavyweight ni kwamba Zamalek kutolewa na Stellenbosch haina maana kwamba Stellenbosch walikuwa na quality kubwa kuzidi Zamalek, ila mipango tu na mbinu za mwalimu ndo zimewavusha kwenye hatua.
Hapana. Ukisema kwamba Stellenbosch wana quality kubwa kuliko Zamalek kwa kigezo hicho sio kweli. Unajua michuano ya knockout
Yaani nachokusudia ni kwamba Stellenbosch kuifunga Zamalek haimaanishi kwamba ina quality kuliko
of course, yani hilo ni jibu, yani hiyo haina no doubt bwana. Yani Stellenbosch kumfunga Zamalek haimaanishi kwamba Stellenbosch ana quality kuliko Stellenbosch.
Yaani timu, si ndio?
Huyu amefungwa 5 na RS Berkane. Huyu Stellenbosch amefungwa 5 na RS Berkane, lakini amefungwa nje ndani na RS Berkane. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Stellenbosch labda RS Berkane akicheza na Zamalek anaweza akamfunga labda 5 6, kwa sababu Stellenbosch ambaye ndo mbabe wa Zamalek amemfunga 5?
Hapana.
Kwa hiyo ina maana kimpira inaweza ikatokea timu kubwa, of course hata Simba Sports Club na ukubwa wake.
Mambo yanatokea.
Umeelewa, ametoka kufika robo finali ya michuano ya CAF msimu wa nyuma yake, anakuja anatolewa na UD Songo msimu wa pili tu kwenye kujaribu kuhakikisha nafasi ya kufuzu tena makundi, ambayo ilikuwa ina wachezaji ambao walikuwa wanaunda kwa mfano kama Luis Miquissone, ambaye ndo alileta kilio manake.
Clatous.
Kwa hivyo mimi kwa upande wangu Luis Miquissone ndo alikuwa UD Songo.
Okay.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Simba watakutana kidogo na tough game kutokana na kwamba tayari wale Stellenbosch kuna kitu fulani watakuwa nacho kwamba tumeweza kumtoa Zamalek ambaye bingwa mtetezi, Simba nani? Unajua, yani hiyo lazima itakuwepo.
Mentality ya kujiamini.
Mentality hiyo lazima itakuwepo. By the way, lazima itakuwepo. Lakini ukija kwenye quality wise, umeelewa? Sisemi kwamba Stellenbosch hawana quality. Simba wana quality, lakini wana faida zaidi kwa sababu ni wazoefu wa michuano. Unaweza ukawa una quality nzuri kwenye squad yako, umesajili kupru, lakini usiweze kutoa taji au usifike finali kwa sababu ya kukosa uzoefu. Unajua Pyramids FC nafikiri.
Naifahamu vizuri.
Pyramids FC ilivyochukuliwa na Turki Al-Sheikh, Tycoon Turki Al-Sheikh, mwaka 2018 alileta wachezaji wengi wakubwa kwenye kikosi. Lakini mpaka leo anaota tu kuwa bingwa wa shirikisho au klabu bingwa. Of course amewahi kufika finali, lakini haikumguarantee yeye kutoa taji.
Kutoa hilo kombe.
Kwa sababu gani? Kwa sababu sawa alikuwa na wachezaji wakubwa wazuri, gharama kubwa na nini, lakini hakuwa na uzoefu wa kuchukua hiyo michuano. Unaelewa? Kwa hiyo Simba wana faida mbili dhidi ya Stellenbosch, kwamba quality ya kumfunga Stellenbosch of course wanayo, lakini jambo la pili kuna funzo wamechukua kwa sababu Stellenbosch ametoka kumtoa timu kubwa, na automatically mimi Simba naamini walikuwa wanajiandaa kucheza na Zamalek, sio kucheza na Stellenbosch.
Uzoefu unabeba. Na wengi walikuwa wanatarajia hivyo.
Fikra zao zote zilikuwa kwamba wanaenda kucheza na Zamalek.
Na Zamalek.
Kwa hiyo maandalizi yao yalikuwa ni kwa ajili ya kumkabili Zamalek. Kwa hiyo kwa sababu ametolewa, of course inakuwa kama surprise kwa Simba, na maana hiyo pia inakuwa somo kwamba hawa Stellenbosch ukiwadharau wanaweza wakakufanyaje? Wakakuumiza.
Ukitafsiri kwa namna ambavyo unang'amua mambo, ukisikia timu inajiandaa kukabiliana na timu fulani alafu ile timu ikaikosa, kwa maana ya uzani, Zamalek ina uzito zaidi ya Stellenbosch. Maandalizi yale yakigeukia kwa hii timu ambayo imemuondoa yule ambao alikuwa anamtarajia, inaweza ikawa ina faida yoyote kwa timu ambayo ilikuwa inatarajia kukutana na timu X ambayo imeshatolewa.
Of course, yani faida inakuwa zaidi kwenye mentality ya kuendea mchezo, kwamba usiwa underrate wapinzani, sawa?
Okay.
Na unavyo underrate wapinzani wanaweza kukuadhibu kwa sababu wewe unakuwa ni kama vile una, yani sijui nitumie kauli gani, yani ni kama yani umeshajiandaa kupigana na tembo alafu ukakutana na mbwa. So ukamchukulia poa mbwa akakudhuru zaidi ya tembo, sio, unanielewa?
Oh. Akakudhuru zaidi ya
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, sawa, Stellenbosch sio timu mbaya kabisa, imagine, yani kabisa, yani Stellenbosch sio timu mbaya, na Simba wanapaswa kujiandaa vizuri na wasije watu wakafananisha Marumo Gallants sijui kipindi kile na Stellenbosch, sawa. Marumo Gallants wachezaji wengi sana waliotoka pale wameenda, hata huyo Ranga Chivaviro ambaye ndo alikuwa best performer kwa upande wa kombe la shirikisho, akifunga mabao mengi nyuma ya Mayele, pia naye amekwenda Kaizer Chiefs, si ndio? Hakufua dafu, si unanielewa? Hakufua dafu pamoja na kwamba Kaizer Chiefs walikuwa na changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwa haraka haraka ile timu ilikuwa imefeli sana na ikashuka daraja. Of course sasa hivi bado ipo kwenye Betway Premiership, imerudi. Lakini Stellenbosch ni timu ambayo inazalisha vipaji na inajua kuona wachezaji wazuri. Sawa. Ya, kuna nyota kwa mfano kama Inimana Godswill ambaye alicheza na Rivers United katika hatua ya robo finali walipocheza na Young Africans msimu wa 2022-23, yupo katika kikosi. Moja ya fullback mzuri sana. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kungamua wachezaji wazuri. Sawa? Kwa hiyo watu wasiichukulie poa hivyo. Na naona watu wamefurahi tuna nini nini. Of course ni timu ambayo Simba wana uwezo wa kuitoa.
Lakini wasifananishe scenario ya Marumo. Marumo alikuwa ameoza.
Kwa Mkapa, naomba liwe langu la mwisho kwa sababu yapo mengi ambayo tutaendelea kujadili kwa juma zima mpaka kufikia tarehe 20. Kwa Mkapa pamoja na ardhi ya Madiba, nilimsikia Jemedari akizungumza Simba Sports atacheza fainali na RS Berkane. Katika scenario ambayo umeieleza, mnyama Simba unamuona kwenye fainali na RS Berkane kama yeye ambavyo ametabiri?
Of course, na hata possibility ya kutoa taji namuona vile vile.
Kwa Simba Sports
Of course Simba ana uwezo wa kutoa treble kwa mara ya kwanza kwenye historia. Treble ni manake international trophy pamoja na local mawili, FA pamoja na kombe pamoja na kombe moja either la Confederation au Champions League. Kwa Ulaya ni kama Europa au UEFA Champions League. Simba anao uwezo na ana opportunity hiyo. Yuko nusu finali ya kombe la shirikisho la ndani, yuko nusu finali ya kombe la shirikisho la nje. Umeelewa? Yupo kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa ligi. Umeelewa? Sasa why not asichukue treble? Uwezo huo anao. Umeelewa? Sio tu kufika finali, hata kutoa taji, kwa sababu ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kushinda mechi zake za nyumbani kuliko timu yoyote Tanzania. Yaani mimi nakwambia kitu kimoja. Simba Sports Club ingepita ile njia ambayo Yanga amepita 2022 23, akakutana na USM Alger kwenye fainali. USM Alger angefungwa hapa nyumbani kwa Mkapa, sawa, mabao 3-0. Sawa, wale wangefungwa mabao 3-0, ile Abdul Haq Ben Shikha, umeelewa?
Usma wale na Simba
Alafu wakaenda away wakashinda bao 1-0, umeelewa?
Goma likawa upande wa Simba.
Of course Simba Sports Club inapokutana na timu kutoka Algeria, nafikiri unaelewa, umeelewa? Ni CS Constantine ndio kidogo ameonyesha kwamba kwa sababu kwao walishinda 2-1, lakini kwa Mkapa wakapoteza 2-0, na still kama ingekuwa ni aggregate Simba ingekuwa ipo juu kwenye aggregate. Ilimfanya nini J Saura msimu wa 2018-19? Alipigwa 3 kwa Mkapa, kaenda kwake kashinda 2-0. Kwa hiyo ingekuwa kwenye aggregate Simba still ingekuwa ina nafasi na faida, umeelewa?
Nafasi.
Sasa why not kwa USM Alger? Kwa hiyo Simba Sports Club mimi kwa upande wangu naipa nafasi hiyo ya kuweza kuidhuru timu yoyote barani Afrika kwenye kombe la shirikisho, na uwezo huo wanao na quality hiyo wanayo bila shaka.
Shikilia hilo alilozungumza Heavyweight, walimaliza kama kinara wa kundi A na hivi sasa wanasonga nusu fainali. Sio CRB Federation Tanzania wala shirikisho barani Afrika. Ameona jicho lake linamwambia kwamba Simba ana uwezo wa kuikabili timu yoyote na kuiadhibu kwa kupata matokeo ambayo inaweza kuipa ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Naomba niweke nukta, yapo mengi ambayo tutaendelea kuyajadili mimi pamoja na Heavyweight kwa wakati ambao tumeketi hapa. Tuna la ziada. Ni Wispoti TV. Kutakie weekend njema. Asalamu alaikum.